Na ndio misikiti mingi wakawekwa viongozi hawaelewi asubuhi, hawaelewi jioni. Msije nyinyi mkakusanyika mkapata mambo ya maana mkawa kama Madina. Nyinyi mnakusanyika mtapata mambo ya ovyo ovyo tu. Si unaelewa vizuri bwana? Pakiwa na msikiti wa maana kwamba watu wakikusanyika walau wanapata mambo ya maana, msikiti ule utakuwa na uadui na dola, dola itakuwa na uadui na msikiti ule. Misikiti yenyewe hatari yake nini? Watu wanafunguliwa bongo. Misikiti mingine bwana, misikiti poa, mtu atapewa visa. Ijumaa kama hii mtu atapewa visa havimfikishi popote. Atapewa kisa cha Bani Thamud. Palikuwa na mtu anaitwa Unju bin Unuk. Huyu alikuwa mrefu sana, Atlantic Ocean yenye kina kirefu. Akisimama pale kwenye kina kirefu, maji ndio yanamfika kwenye jicho la mguu. Huyu ni Unju bin Unuk. Huyu alikuwa hahitaji mtumbwi kuvua samaki, anaingiza mkono tu bubububu, anakamata samaki, anampikia kwenye jua, ananyosha mkono mpaka kwenye jua, halafu shehe anasema swala ala nabi. Na watu wanalipuka Allahumma salli wa sallim alayhi. Ijumaa imeisha, kesho mje mpewa ujinga mwingine na kesho ujinga mwingine. Msikiti huo hauna uadui na dola.